Kwa sababu mmeua watu. Na yule wa jana waziri naye anadai, wewe vijana wa CCM jitokezeni mtusaidie kwenye mitandao tunatukana. Ah, mtukanwi, mnaambiwa ukweli. Tatizo mmeshageuza. Eti kuambiwa ukweli mmetengeneza ni matusi. Hivi kuna yani nyie hamna anayewataka kabisa, hakuna mpaka nani, mpaka Afrika Kusini yule Malema hawataki. Yule Malema yule hawataki, amejuzi kawasagia kunguni. Marekani huko hawawataki. Angalia kwenye bunge la Ulaya hawaitaki CCM. Sasa nyie mnapendwa na nani? Yaani nyie mnapendwa na bunduki. Mnapendwa na bunduki. Bunduki ndio inawapenda nyie. Kwa sababu hamwezi sasa hivi. Angalia sasa hivi mpaka vijijini mkienda kwenye mikutano mnaenda na bunduki. Juzi mmeenda kwenye mikutano wa mama mpaka wanalalamika. Kwa nini mnatuijia na mabunduki tu? Kuna nini? Sasa hivi hakuna anayewataka. Kila kikao na mabunduki. Kila kikao na mabunduki kwa sababu hamtakiwi. Wananchi, hebu shtukeni. CCM wanapoenda kila sehemu na mabunduki ina maana hawatakiwi. Hamna anayetaka. Angalieni kwenye mitandao watu wanalalamika. Kuna mama analalamika kabisa, karibia sehemu mbili wanaenda na mabunduki. Nini wanachoogopa? Yaani ni kwamba wanawalazimisha wananchi wawapende kwa nguvu. Hii kitu haipo duniani. Hakuna kitu kama hicho duniani. Yaani ukiwa utakiwi, wewe toka tu. Wewe toka tu. Yaani huyo mama yenu huyo wa mchongo anatakiwa waambie kabisa Watanzania, mimi nimewakosea, nimeua. Kwa nini anaogopa? Kwa nini hataki kuwajibika? Mnatutengenezea tume. Tume ya nani wewe muuaji? Maliziano ya nini? Nani aliomba maliziano? Nyie mliopo hapa, kuna mtu aliomba maliziano? Nani aliomba maliziano? Sisi tulikuwa tunataka uchaguzi, sisi tunatafuta maliziano. Sisi tuliomba uchaguzi wa huru na haki. Sisi wananchi tuliomba uchaguzi wa huru na haki. Sisi hatukuomba maliziano. Hayo maliziano ya nini? Mmekalia kwenye mitandao maliziano, maliziano. Nani anataka maliziano? Weka kipenga pale, weka mechi. Weka mechi kati maliziano na maliziano yatamalizwa na mechi. Wewe umeua wewe. Unatengeneza kikao wewe. Kila kitu wewe. Ah, wapi hiyo hatupwe. Na wananchi tusije tukakubali maliziano. Tusije tukakubali maliziano. Tukataeni kabisa upumbavu huo. Sisi tunataka mechi irudiwe. Kipigwe pale. Uwekwe uchaguzi pale, awekwe Lissu pale, awekwe pale huyo mama wa mchongo. Ziwekwe pale, ipigwe mechi, alafu tulete marefa kutoka nje. Hicho ndo tunataka sisi. Wasitake kutusumbua bana. Kuna vitu vingine hata havitaki tochi. Ni ile tu basi tu watu utamkuta mtu anatengeneza mazingira. Hii ni taasisi huru, sijui nini, CCM sijui nini, serikali huru. Kwa nini hamuitaki serikali? Tutaitaka serikali, mmeua watu. Serikali gani ile? Wewe ulishagaona rais mwenyewe anaapishwa huku amuoni? Rais anaapishwa huku amuoni, anakimbia. Rais alikuwa anatetemeka tu. Wewe ulishaona rais gani anatetemeka? Rais anatakiwa awe na furaha. Tusikubali Watanzania. Yaani Watanzania, kosa ambalo tutakuja kulifanya ni maliziano. Alafu Watanzania sikilizeni, yale majina ya vile vivyama yaandikeni, muweke kwenye rekodi. Tukishakomboa nchi, yale ma vyama si Chauma manini, piga nyundo yale mamtu kabisa, ende jela. Yale yafungwe maisha jela, wafungwe maisha jela wale wanaoandika andika vyama si vyama si nini. Ngoja kidogo nifungue geti hapa. Nishaingia mzigoni. Sasa na kwa kweli mpaka tutakuwa machizi kwa hii CCM. Na tutawaondoa vile vyama vya kununuliwa, tuwatiishe adabu. Tutakapokomboa nchi vifutwe vyote na wafungwe jela. Iliwe fundisho jamani, iliwe fundisho. Yaani tutengeneze nchi ambayo ina heshima. Nasikika hapo?
Unasikika, unasikika, unasikika sana, endelea.
Nasikika?
Peleka maoni.
Sikika, unasikika.
Nasema hivi, vile vyama vilivyosema eti vinataka maliziano, tutakapokomboa hii nchi, vile vyama tuandamane tena maandamano mengine, vifutwe kabisa, visiwepo, na wale walioshiriki kwenda kwenye kile kikao wafungwe. Yaani hii kitu tuifanyeni nchi yetu hiyo ina heshima na adabu. Basi chama kina watu wanne, kweli unaenda kushiriki maliziano? Chama kingine hakinaga hata kampeni, unaenda kushiriki vyama 18. Hebu nyie mliopo hapa mpo 144. Hebu mniandikie hata comment sita ambaye anavijua vyama vyote kichwani.
Aandike ndio, ambaye hajui aandike hapana. Tuone zipi ambazo zitashinda. Mimi ni mmoja wapo mfuatiliaji wa siasa. Mimi siwezi kuvijua vyote 18. Mimi mwenyewe nimo kwenye orodha, mimi sijui. Sivijui 18, mimi sivijui. Si unaona? Nani anavijua? Ukiona hivyo ni dalili ya nini? Ukiona hivyo ni dalili ya uongo, tunakupeana tu majukumu ya uongo, uongo. Vyama 18 alafu eti leo jana nimekuta eti mtu limeandika eti linaandika comment eti tuviheshimu vyama vingine, tuviheshimu vyama vingine vilivyoingia kwenye malizia. Pumbavu! Kuna chama zaidi ya Chadema? Kuna chama zaidi ya Chadema? Tuone na aibu kama kweli tunasema hivi dini zimeingia Afrika na mnaipenda dini, oneni aibu. Oneni aibu nyewe wa Tanzania, oneni aibu. Hakuna chama zaidi ya Chadema pale bana. Chama cha upinzani ni kimoja tu. Tuache uongo. Tuacheni uongo, tuwe wacha Mungu basi. Kama tunaitaka hata dini yenyewe, chama pale cha upinzani ni Chadema peke yake, hakuna chama kingine. Tusidanganyane. Chama kina watu wawili tu. Vingine viongozi wao wako ICU wamewekewa mamipira. Hivyo ni vyama hivyo. Kuna vyama vingine kabisa mtu anafuatwa eti anatolewa mipira eti aende akashiriki kikao. Kiongozi unaenda kumtoa mipira hospitalini umpeleke kwenye kikao. Kweli hicho ni chama hicho? Si huo ni udhalilishaji tu. Tusikubali. Hawa watu tumeshawabana, tumeshawabana koo. Hawana pa kufurukuta. Nawaambia Watanzania, mnarudia tena. Hawana pa kufurukuta kwa sababu nini? Hakuna anayewapenda sasa hivi, hakuna anayewapenda. Hilo kaeni nalo ndani ya mioyo yenu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuupata mwanya wa kuingia barabarani. Bado wanatuzuia mwanya tu. Hicho ndio wanachopasi sasa hivi. CCM sasa hizi wanachoshinda ni mwanya wa kuwazuia watu wasiingie barabarani. Na ndio maana sasa hizi wamewekeza kwenye JWTZ. Wameona jeshi la polisi halina nguvu tena la kudhibiti wananchi. Wameamua watumie jeshi. Na jana tumemuona mwanajeshi analeta propaganda. Ogopeni sana. Eti oh, mkiwaona wanajeshi wanazurura mjini au ni rafiki zenu. Uongo. Uongo huo, wanatengeneza mazingira kwamba sasa tunataka kuanza doria ya kijeshi. Wanaanza kutengeneza mazingira ya kisaikolojia. Jana nimeona mwanajeshi mmoja. Ngoja nivue miwani, unajua leo kuna jua jua kali, ngoja nimevaa glass hapa, lakini nishaingia ndani. Okay, umeshaona? Jana kuna mwanajeshi eti wote alikuwa anafanya mahafali wapi? Eti mkiona wanajeshi mitaani wale ni rafiki zenu. Hiyo ni propaganda. Wanataka kuanzisha tu kampeni ya kuweka wanajeshi wazurure mijini ili yasije akatokezea maandamano hata ya kushtukiza. Tukataeni huu pumbavu. Hata wakiwepo wanajeshi na msijipendekeze hata mkiwaona. Pigeni buyu tu kama kawaida. Hawafai na wenyewe. Sisi tunaonewa namna hii. Tumeletewa mpaka majeshi ya Uganda, wameshindwa kutusaidia. Tumeletewa majeshi ya Zimbabwe, wameshindwa kutusaidia. Watoe ile W kwenye mikoba yao. Waitoe ile W kwenye majezi yao. Waitoe ile W kwenye majezi yao. Wametuonea. Tumeletewa Waganda wanatuua. Tumeletewa Zimbabwe. Leo ndio mnajitokeza tu kutuambia kwamba nyinyi ni rafiki zetu. Kweli? Tumezikwa kwa mafurushi, wengine wamezikwa wakiwa wazima. Watu wamepigwa risasi za miguuni lakini wamechimbiwa. Watu wengine wamefungiwa mochwari wakiwa wazima. Wanajeshi mlikuwa wapi? Pale ndo tungeiona nchi ya kijanja, wanajeshi mngeingia. Hata ambao mlikuwa mjapewa amri, mko wengi, mngekuja mkawapiga wale ambao wamepewa amri. Mngewatandika. Mbona wakina Samuel Doe walifanya? Wakina Traore mbona wamesubutu na wana V3? Wakina Sergeant Samuel Doe wameweza kwa sababu ya upumbavu wa hivyo. Sawa, walikuja kwa, lakini waliweza. Ana cheo cha sergeant lakini alitandika majinga majinga yale makubwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uwezo ukawaacha Watanzania wenzako wakauliwa dozen na dozen, alafu unatokeza unasema sisi ni marafiki zenu. Hivi leo hapa tuambiane ukweli. Tukitoa uoga, tuwaruhusu Watanzania wote waende pale kwenye lile uzazi na vifo, wapeleke vyeti vya wapendwa wao waliokufa. Tuoche uoga kwa tusiwatishe tu Watanzania. Iwe fair, tutangaze kabisa iwe fair. Jamani Watanzania wote mliofiwa Moi 29, jitokezeni muende uzazi na vifo tukaangalie majina ya watoto wenu. Mimi nakwambia hiyo foleni inaweza ikazidi hata mzee wa Samunge kule, yule mzee aliyekuaga anatibu watu kule. Mimi nakwambieni tupo hapa tena kama Dar es Salaam.
Hey, watu mtalia upya, mtalia upya. Ni ile tu watu wametishwa kuuliwa, ndio maana mnaona na walisubutu. Kuna dada alijitokeza kwenye tume ya Chande, wamemuua, hayupo. Kwa hiyo wanatumia nguvu ili hiki kitu kisije kabisa. Yaani sisi wanafanya nguvu kubwa hiki kitu kisije kikatokezea kikawa cha kweli. Sisi mwamewekeza nguvu kubwa ni hiki kitu cha mauaji kisije kikatamkwa kabisa kile cha ukweli kweli. Wataacha hivi hivi tu tukae na alama za kujiuliza mpaka maisha yaishi. Leo hapa tukiamua kabisa wananchi tukalala barabarani, tukawaleta Scotland au tukawaleta FBI wakachunguza wakatuambia majibu, mtalia upya, mtalia upya wa Tanzania, mtalia upya. Tupo hapa. Ndio maana wamewekeza nguvu nyingi ili msijue. Mkijua mtalia upya, mkijua mtatoka kuandamana kwa nguvu zote. Leo si mmelishwa matango poli, wamekufa 500. Subutu 500, nani kakudanganya? Tulivyokuwa tunaona mijegeje ilivyokuwa inapiga, wameua siku nne. Siku nne kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4 wanapigaga watu. Alafu naambia tu watu 500 unaweza ukawapiga kwa siku 4. Andikeni comment, msiogope. Amtee kuinyewa kwenye comment. Mnakubaliana mtu waue siku 4 waue watu 500 siku 4. Siku 4. Au askari wana akili gani? Siku 4 mkaue watu 500. Asubutu. Wameua wengi. Zaidi hata hao 10,000. Zaidi. Zaidi. Mimi nakwambia. Tutakuja tujionee mengi tu baadaye. Tuombe tu tusife haraka. Tuje tushuhudie. Tukishuhudia tutahuzunika wote. Na hawa watawajibika. Sisi tutawawajibisha. Tukiwakuta watoto wao tutawafilisi. Tukikuta kama ni wajukuu tutafilisi. Hatuui sisi. Tutawafilisi zile mali ziende kwa zikatumike kwa wale wafiwa. Hatuwezi kukubali ujinga huo. Wengi sana wamekufa. Wengi sana. Wamekufa watu wengi sana. Wengi mno. Kwa sababu walianza kupiga nyumba kwa nyumba. Wangepiga wale wa mjini waliokuwa wanaandamana, haijambo ikingua afadhali. Walipoanza kupiga nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, ina maana walitoa oda gani ya mpaka nyumba kwa nyumba? Nani alitoa oda kwenda kuua nyumba kwa nyumba? Ilikuwa kuwaje mpaka unaambia watu waingiliwe ndani kwenye majumba? Kawaida ya fujo ikiisha inaishia mitaani. Unakuwa ruhusu askari wako wakaue nyumba kwa nyumba, watafutwe hao waliofanya hivyo. Wasitaki kutudanganya. Wamewaonea wale watu. Na mnapotuambia kwamba eti watu walikuwa wanachoma mji, miji tumeona imechomwa dunia nzima. Kwa serikali zenye viburi miji inachoma. Wamechoma mpaka Uingereza juzi hapa. Ndio uje uniambie nchi za kipumbavu, nchi yenye demokrasi Uingereza watu wamechoma. Angalieni juzi juzi hapa hawajachoma watu walipokuwa wanagombana Waislamu na Wakristo. Si wamechoma majumba huko. Nani Liverpool wamechoma magari wapi? Hapa tunapokaa mimi kipindi cha wakulima wamegoma, si wamechoma manini huko Brussels. Wamewasha matairi, wamechoma yale mavibanda ya kusubiria abiria. Mlisikia wameuliwa watu 50 huko hata 60. Asubutu hata mmoja aguswi. Lakini sisi tunauliwa kama masungura. Bado mmaliza kuuliwa umeme hampewi, mnamaliza kuuliwa maji hampewi. Bado inawatukaneni tu kwamba shikeni adabu, nyie ni maji, bado na kutukanwa juu. Tusikubali. Tusikubali. Lazima hao Watanzania tuwaeleze kilichowaumiza nini. Aliyetoa oda ya kuua mpaka nyumba kwa nyumba ni nani? Na kwa nini waliokuwa wanaua walikuwa wachagui mpaka watoto wadogo wanapiga? Na yenyewe nayo ni sababu nyingine. Kwa sababu ili ulenge risasi lazima ufanye kitu kinaitwa target. Nyie maaskari, ili umpige mtu si lazima uwe na target. Mimi sijawahi kutumia bastola, ila nimelinda ndege, nimeenda kukamata kupiga ndege na manati wakati niko mdogo. Nimeua sana njiwa kwenye manati. Ili nimpige yule njiwa, nilikuwaga naweka ile jiwe kwenye kigozi. Nikiweka kwenye kigozi nina target. Yaani ninaweka kabisa kwamba hii ina target. Target hiyo ni manati. Kwa hiyo ni aina mojawapo ya silaha. Sasa unaposhika bunduki, umeona kale katoto kana miaka 2. Kwa nini risasi uipeleke tu kwenye kichwa cha mtoto wa miaka 2? Hebu tujifikirieni hilo Tanzania.
Kwa nini uipeleke? Kwa sababu target wewe umeona yule mama amebeba mtoto na kale katoto unakatandika kichwa kale katoto, maana yake nini? Na kwa mujibu wa tume ya Chande wameua watoto wadogo wadogo wa miaka 2, watoto 12, sijui kumi na ngapi. Tume ya Chande nasema aliyeua wale watoto nani? Walikuwa na nguvu gani za kuandamana? Hebu kuna wakati mwingine ukikutana na mtu anaanza kusema kwamba sisi tunapiga kelele au sisi sijui ni wakorofi, mimi naweza nikakuzabua hata vibao kabisa, nikafungwe tu jela, kwa sababu nasimamia ambacho nakisikia. Tume ya Chande simesema, nani hajaisikiliza tume ya Chande kwamba watoto wadogo wamekufa wangapi? Alafu tunakuja kuambiwa leo eti sisi ni wakorofi, sisi tunachochea. Huyo mliomtuma atengeneze tume, kwa nini ametuletea majibu? Kwa nini sisi tusitafakari? Kwa nini tusichambue? Mnatubishi sisi tukae tu kimya kama mazumbukuku? Hiyo hatuwezi. Okay, mimi ni waage. Mimi ni waage, mimi nimeshafika. Asante da Uhuru, naona mnaweza mkaendelea. Mimi nazima maiki kabisa.
Shukrani sana kaka Sama. Ubarikiwe. Hosti upo? Jamani, haya mambo yani ukiyasikiliza sana, yani unasikia uchungu, unasikia hasira kwa wakati mmoja. Yani inaumiza kwamba watu walikuwa wamedhamiria yani kuua watu wengi kiasi hicho.
Nauma.
Hapa unaongea?
Mi sina cha kuongezea ila ni kuwakataa wale wanaosapoti wauaji, ni kuwakataa wote, usiache hata mmoja, hata kama ni msanii sijui ni influencer, wakatae, reject them, kataa hicho tu.
Aya, asante. Hawa wanaosapoti hawa watu ni watu ambao hawajielewi. Si mnaona wengine wanakuja hapa wanatukana tukana, wengine wanaandika huku mitandaoni eti kumanina, kumanyoko. Yaani ni ujinga tu, hawana hoja. Kwa hiyo hao mimi sidhani hata kama kuna umuhimu wa kuwapotezea muda. Mtukazi karibu kama uko tayari.
Ya, nashukuru sana, nashukuru sana hapo. Nasikika?
Nasikika vizuri, karibu.
Bro.
Asante. Ya, kwanza mimi nipongeze wanaharakati ambao tumeendelea kuwepo kwa sababu mimi ni muda kidogo sijaingia. Nilikuwa sijui amenifanyaje bwana. Nilikuwa kila nikitaka kupanda ilikuwa inagoma. Kila nikitaka kupanda inagoma. Nakuta ina stuck siku nzima mpaka nizime simu niwashe tena. Jaribu kufungua na akaunti nyingine mpya lakini bado ikawa vile vile. Lakini leo naona kidogo naona ameniachia. Ya, mimi ninachotaka kujaribu kusema ni kuhusu mambo yanayoendelea. Sama ameongea mambo mengi sana, amegusia kila upande, lakini kwa sasa hivi unajua mtu kama ana akili anaweza tu akajua mambo yanayoendelea, kwa sababu kuna mambo ambayo viongozi wanajaribu kuyapa nguvu na kuyasapoti, lakini kiuhalisia ni mambo ya kipumbavu ambayo yanaendelea. Kuna vitu ambavyo vijana, hasa vijana, ninaita ni vijana ambao akili zao bado sijui ni kwamba hazijakomaa, sijaelewa, wanasapotiwa kwenye mambo ya kipumbavu sana. Kwa mfano issue za ushoga sasa hivi zimepewa kipaumbele mpaka kuna tisha sasa hivi. Kuna tisha kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kwa kasi mno na huoni hata kiongozi yoyote mkubwa wa serikali akikemea. Sasa ukija kuunganisha doti unaona kabisa kama serikali ambayo sisi tunaamini kwamba ndio yenye mamlaka ya kukemea vitu kama hivyo, lakini hawakemei, badala yake wako bize kukemea na kuwakamata au kuwateka wale watu ambao wanaongelea mambo ya msingi, kutetea haki. Lakini vitu vya kijinga ambavyo vinaendelea, ambavyo vinavunja maadili katika nchi yetu, hawavikemei. Havikemei. Mimi nimekuwa mtu ambaye huwa naingia inbox kwa viongozi wanaojiita viongozi, maana naita viongozi haramu hao. Natumia message. Unamtumia kiongozi message, unajaribu kumuuliza hivi haya mambo yanaendelea miaoni? Lakini kiongozi naye anakuambia tunayaona, tunashughulikia, kwa hiyo tushapeleka ngazi za juu.
Sasa unashindwa kuelewa, wewe ndio waziri, kiongozi ambao tunategemea kwamba upo hapo kwa ajili ya kushughulikia masuala kama hayo, lakini bado unasema nimepeleka ngazi ya juu. Sasa unaona kabisa kwamba hii kitu kinachoendelea sasa hivi ni mpango mkakati kwamba hawa watu au hii nguvu ambayo iko sasa hivi, nguvu ya vijana, wanaelewa kwamba nguvu ya vijana sasa hivi ni kubwa, kwa sababu asilimia kubwa ya nchi yetu vijana ndio wengi kuliko wazee. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza mazingira ambayo hawa vijana watafocus na vitu vya kipumbavu. Nakumbuka watu wakishaenda kwenye huo upande tunaozungumzia wanakuwa wajinga. Hakuna mtu ambaye atakuwa na mawazo chanya, mawazo ya kujenga, hakuna. Sana sana hao watu watakuwa wakiendelea kusapoti watakuwa wakisapoti yale yale mambo ambayo serikali haramu wanayoongelea kuhusu amani, kwa sababu ili waweze kufanya mambo yao ni lazima kuwe na amani. Kwa hiyo watakaa wakistriki kwenye upande wa amani, ili hali nchi inaendelea kupigwa. Kule Arusha kuna vijana asilimia kubwa sana ambao tunategemea vijana hao ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini kwa watu ambao wanaishi Arusha, mimi kuna mtu kanitumia picha na video, sasa nilisikitika sana, nilisikitika mno. Wale vijana wanaenda kule sehemu moja inaitwa Kisongo nadhani, njia ya kwenda Kisongo, wanaenda kule kuendesha mapikipiki kwa ile staili ambayo nadhani wengi wanajua ya kunyanyua pikipiki, kukimbiza pikipiki, lakini kiuhalisia wale vijana ni wanakufa kila siku, wanakufa vibaya mno pale Kisongo, wanakufa vibaya, wanapasuka vichwa, lakini hakuna hata kiongozi mmoja wa serikali ambaye kaenda pale au kanyanyua mdomo wake kukemea ile jambo. Nasema hayo kwa sababu gani? Wale vijana ni wengi, ni kundi kubwa sana. Wanaamini wale vijana kwa kufanya kile kitendo ambacho wanafanya pale watakuwa bize na ule upumbavu, hawajali kwamba wanakufa, yani wao hawajali chochote, ili mradi ni kwamba ile nguvu ambayo ingetumika upande wa pili kuja kutetea haki, wakiipeleka kule, wao wataendelea kufanya mambo yao na hakuna mtu yoyote ambaye atajaji wala kuhoji wala kuuliza chochote. Na hilo ndio lengo lao, na hiyo ndio target yao, ndio target yao kufanya vitu ambavyo watu watakuwa na visapoti, huku wao wakiendelea kupiga hela kufanya yale mambo ya hovyo ambayo wanaendelea kuyafanya. Sasa mimi labda niseme tu kwamba sisi vijana, sisi ndio taifa, lakini tunazaa watoto wetu sasa hivi. Hawa watoto tunaowazaa hawa ndio tunaita taifa la kesho. Tunatengeneza maisha gani kama sisi tuko busy kule kutengeneza kuendesha mapikipiki na kunyanyua mapikipiki juu, huku nchi inaendelea kuliwa? Kama sisi tuko busy tunaenda kusapoti mambo ya kijinga, kwa mfano kusapoti wasanii, especially wasanii wa sasa hivi ambao wanafanya mambo ya hovyo, sababu ni wazi wasanii wa sasa hivi wanasapoti ushoga kwa asilimia 100. Huwezi kuangalia video ya msanii wa Tanzania bila kuona viashiria vya kishoga. Unakuta mtu kapiga maeleni, mtu yani kafanya vitu vya ajabu ajabu kiasi ambacho mwenyewe unajiuliza. Huwezi angalia hata na mtoto vitu kama hivyo. Mimi nilipiga watoto wangu marufuku kuangalia baadhi ya video hapa nyumbani kwangu. Niliwaambia hamna kuangalia mavideo ya wasanii wa sasa hivi, kwa sababu vitu vinavyofanyika kule ni upumbavu mtupu. Na kwa bahati mbaya hata hizi channel ambazo tunaangalia hizi, mimi kuna channel moja nilipiga ban kabisa kwenye TV yangu, ni katuni za watoto. Hii kuna namna wanaleta mazingira fulani ya kishoga. Sasa unaona kabisa kwamba mpaka taasisi kubwa ambazo tunaziamini wenyewe bado wanasupport hivyo vitu. Sasa mnatakiwa tu mjue kwamba nchi ambayo inasupport vitu kama hivyo ni watu ambao wanaamua kutengeneza kizazi cha hovyo ambacho hakina fikra chanya, wafocus na vitu vya kijinga ambavyo havijengi, sana sana vinapotosha, ili hawa ambao wako madarakani waweze kufanya mambo yao yanayotaka, waweze kutuibia, waweze kuteka watu ambao wanakosoa. Na wakishateka watu, kama watu wametengeneza vizazi vya kijinga kama hivyo ambao vina focus na mambo ya kipumbavu, wataendelea kuchukua wale watu ambao wanadai haki, watawapoteza, huku watu wakiwa busy na mambo ya kipumbavu. Nchi yetu sasa hivi naamini nguvu kazi kubwa, yaani vijana ndo wengi, lakini hawa vijana wanatumikaje? Hawa watu wameshaona sisi wanaharakati huku wametubana, wametufanyia kila anachoweza kutufanyia, lakini imeshindikana. Sasa wanaenda kugusa zile sehemu nyeti ambazo ni vijana. Of course ni wazi sasa hivi ukiangalia dunia, asilimia kubwa Inafanyiwa mageuzi, lakini wanaofanyia mageuzi ni nani? Ni vijana. Sasa kama vijana tunakubali kuendeshwa
Constable Kenya